Hivi utajisikiaje pale ambapo utagundua yule mtoto ambaye ulikuwa ukihisi ni wako, ukimlea na kumchukulia kama mtoto wako, then unakuja kupata taarifa kwamba sio mtoto wako, bali tu mama alificha siri kutokana na kwamba ukigundua basi atakuwa amepoteza kila kitu kwako. Unajua kuna wale watu ambao wa design hiyo kwamba unaishi naye kumbe tayari ameshika mimba ya mtu mwingine. Sasa ili kukuaminisha kwamba ni mimba yako, hawezi akasema ukweli kipindi kiko hiko, kwa sababu anategemea kila kitu kutoka kwako. Mwisho wa siku ukija kugundua kwamba yale ambayo ulikuwa unayafikiria si ya kweli, je, utajisikiaje wewe kama baba ama kama mama ambaye ulikuwa na play part katika hiyo familia? Anyway, tunajua wazazi wa kike ama mwanamke ndo huwa na siri nyingi sana kuhusiana na mtoto wake. Kwa mwisho wa siku akija kuzungumza, basi 80% inakuwa na ukweli, haina haja ya DNA kwa sababu mama ndo anafahamu kila kitu. Nazungumza haya kutokana na story ambayo ina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii siku za hivi karibuni kuhusiana na ishu kubwa ya Diamond Platnumz baada ya kujulikana kwamba yule mzee Abdul ambaye tulikuwa tukimuhisi kwamba ndiye baba mzazi, siye baba mzazi wake, alikuwa ni mlezi tu, ila baba yake na Diamond Platnumz kwa sasa ameshafariki na jina lake ni mzee Salum Idi Nyange. Kila mmoja alishikwa na butwaa baada ya kusikia hii taarifa kwa sababu ilikuwa ni ngeni masikioni mwa watu, ila mama kumbe ni kitu ambacho aliamua kukificha muda mrefu. Maswali yalibaki kujiuliza kwamba inakuwaje, je, Diamond alikuwa anafahamu hayo na ni kwa nini alitumia jina la Abdul kama baba yake siye huyu? Watu wengi walikuwa wanajiuliza. Kuna picha ambayo ilikuwa imepigwa, ilikuwa ina trendi sana ama ilikuwa inasambaa ya Mama Dangote kipindi kile anaishi Tandale pamoja na Mzee Abdul, lakini na yeye mwenyewe Diamond Platnumz ambaye kipindi kile alikuwa si Diamond bali Nasib. Watu walikuwa wanajiuliza maswali kama matatu hivi ambapo walikuwa wanasubiri majibu huenda kwa baba aliyekuwa baba wa Diamond ambaye kwa sasa kwa kweli hilo jina limefutwa, anabaki tu kuwa Mzee Abdul Juma. Watu walikuwa wanasubiri majibu kutoka kwake, na habari njema ni kwamba amezungumza, amefuatwa na watu kadha wa kadha, nami nimekuletea story mbili tatu kuhusiana na maneno yake, ila mzee kwa upande wake anazungumza kwa habari ya kwamba yeye hakuwa anafahamu kitu hiko, kwamba hata yeye hakuwa anafahamu hayo yote. Sasa kila mmoja akawa anajiuliza, je, waliishije na imekuwaje akawa mlezi wakati mama amekana kabisa kwamba mzee alipogundua kwamba mimba sio yake bali ni ya baba wa Ricardo Momo, mzee alikansel kila kitu akawa amhudumii dogo. Sasa maswali ni mengi. Kuna watu wanaihoji hiyo picha ambaye Mama Dangote alipostiga au ni picha ambayo inasambaa sana wakiwepo wawili watatu hao. Maswali yaliokuwa yanajiulizwa ni kwamba hiyo picha ilipigwa ni lini, na Mama Dangote anasema mzee Abdul alikataa mimba alipogundua ni ya baba Ricardo na hajawahi kumhudumia mpaka sasa. Lakini swali la pili wanalojiuliza ni kama mzee Abdul alikataa mimba kwa kuwa ni ya mwanaume mwingine, kwa nini Diamond atumie majina ya Abdul Juma shuleni na kwenye vitambulisho badala ya Salum Idi Nyange? Lakini lingine ambapo watu wanatamani kujua majibu yake ni kwamba kwa nini mzee Abdul aitwe baba mlezi wa Diamond na hajawahi kumlea, alimkataa? Kwa ni maswali ambayo baada ya mzee kufatwa, kwa sababu unajua issue inapotokea lazima ufate pia upande mwingine na kuuliza kwamba na kuhoji kwamba imekuwaje ili uweze kubalance story. Sasa mzee amefatwa na majibu ambayo ameyatoa, naye pia kwa upande wake ni kitu ambacho yeye kwa maelezo yake amesema kwamba ni kitu ambacho ndo kwanza amekisikia. Ina maana ni siri ambayo Mama Dangote ameificha kwa muda mrefu sana. Na mzee amesema huenda kwa sababu kipindi kile mzee ndo alikuwa na uwezo kuliko Mama Dangote ama mama wa Diamond Platnumz ama mama yake Nasibu. Naweza nikasema hivyo kwamba mzee alikuwa na uwezo na ndo alikuwa na play part yeye ya familia, kwa maana hakikisha zile duty zote ambazo anatakiwa ama wajibu wote wa baba kwenye familia alikuwa anafanya yeye, kwa maana hakikisha familia inakula, inalala vizuri, inavaa vizuri, na akigundua kabisa kwamba ile mimba ni yake kabisa. Sasa mama anasema kwamba baada ya kugundua alikataa, lakini mzee kwa maelezo yake anasema yeye alimlea akijua kabisa kwamba ni mwanae na mpaka anajifungua yeye mwenyewe ndo alimhudumia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kuna mkanganyiko hapa, na ndio maana mzee kuna dakika fulani kwenye interview yake amesema kwamba yeye hata yeye kuna mkanganyiko ambao hauelewi. Mnasema kwamba mimi sijamhudumia, at the same time mnasema ni baba mlezi. Baba mlezi inakuwaje anaita baba mlezi kama haja play part kama baba katika familia?
Ni vitu ambavyo anasema hata yeye hajaelewa. Lakini ishu kubwa ambayo nataka ufahamu kwamba huyu mzee amekubali, kwa sababu ni kitu ambacho hata kilikuwa kinamuumiza kwamba mtoto wangu alafu sipati care yoyote, nimepewa 10,000, 11,000, 15,000, 20,000, 100,000, 200,000 ndio inakuwa ni yake, lakini ni mpaka aombe sana. Sasa alikuwa anaumia kwamba kama ni mwanangu, kwa nini mimi nipate shida mpaka ya kumplease, kupiga magoti kuomba pesa mpaka wengine wananionea huruma. Kwa hiyo sasa hivi anaona kabisa kama mzigo ameutua, lakini pia itakuwa ni ahueni hata kwa wengine ambao walikuwa wanajua kwamba huyu mtoto, I mean huyu baba ni mzazi wa, ni baba mzazi wa Diamond, alafu Diamond anaacha kumhudumia. Unajua watu wengi sana walikuwa wanasimama upande wa huyu baba na kumtusi sana Nasib. Kumbe naye pia alikuwa ameshalisishwa ama alikuwa tayari ameshapewa vitu vingi, huenda alikuwa ameambiwa na mama yake kuhusiana na hayo. Sema tu hii siri kwa jinsi inavyoonekana na kwa majibu ya mzee inaelezeka kwamba mama ndo alificha hii siri kwa muda mrefu sana. Ina maana hata mzee mwenyewe Abdul hakuwa anafahamu kitu chochote kwa muda wa miaka 31 mpaka sasa. Alikuwa akijua kwamba anaitunza mimba ya mtoto wake na hata Diamond ni mtoto wake wa kumzaa. Sema anachokiamini ni kwamba na jinsi ilivyo ni kwamba kipindi ambacho Mama Dangote amepata ujauzito huo wa Nasib, I mean huyu mzee Abdul alikuwa kwenye mahusiano na huyu mama. Ina maana hiyo ilikuwa ni mimba ya nje, ni kama ya kuchepuka, kitu kama hiko kwa maelezo ya mzee huyu. Ina maana sasa ile ili kuficha, na unajua kabisa huyo baba ndo unaishi naye na ndiye anayekutunza, kwamba ukimwambia ukweli kwamba hii mimba sio yako, nadhani utaishi katika mazingira gani? Na ndo maana akaamua kuficha. Sasa utata upo baada ya Mama Dangote kusema baada ya kugundua kwamba hii mimba sio yake, aliacha kabisa kuplay part yake kama baba mtoto mpaka anazaliwa nini nini. Na mzee anatuambia ni kweli, baada ya mtoto kuzaliwa alikaa muda mfupi sana pale Tandale, alafu hivyo waka cancel, wakaachana. Lakini anasema pale waliachana Diamond ama Nasib akiwa mtu mzima kabisa anajielewa, alikuwa ni kama form ngapi, form 1, anasema miaka 14, 15, kitu kama hiko. Ina maana kipindi hiko chote, ina maana huyu mzee alikuwa hamtunzi Diamond kama mtoto wake ama ni vipi? Kwa ni vitu ambavyo vina mkanganyiko, inabidi Diamond mwenyewe pia atafutwe, aulizwe kwa habari ya haya mambo, lakini pia hata Mama Dangote kwa namna nyingine anatakiwa aweze kujibu ili aweze kuwaweka watu sawa. Lakini ashukuriwe mtu ambaye ameyafulumua haya yote ni Ricardo na mke wake Malkia Cute alivyokuwa nyumbani kwao pale. Mimi I can say nyumbani kwao kwa sababu Wasafi FM ama Wasafi Media kwa ujumla, unajua vile ni media ya familia, na ndio maana familia huwa inajiachia sana, ikienda pale inazungumza mambo ambayo hata wewe haujawahi kuyasikia. Kwa hiyo haya yote yametokana na interview ama mahojiano katika kipindi kile cha Mashamsham ambacho alikuwa Ricardo, na baada tu Ricardo ya kusema kwamba yeye na Diamond ni baba mmoja, ikabidi Dida aruke hewani amwendee mama kwamba he, kuna Ricardo hapa ametuambia kwamba yeye na Diamond ni baba mmoja, inakuwaje kuwaje hapa wewe kama mama ambaye unajua siri zote tuambie? Ndo mama akaamua kufunguka, na swali la kwanza alilomuuliza ni kwamba kwa jinsi unavyomuona Ricardo na Dai, je, kuna utofauti wakoje? Dida akasema kwamba wanafanana. Basi jibu unalo, kwa maana ya kwamba ni watu ambao baba mmoja. Je, baba ni yupi? Ni mzee Abdul ama ni nani? Ndio mama akafunguka kwamba baba ni Salum Idi Nyange na amefariki. Kwamba ilikuwaje mzee alipogundua kwamba ujauzito sio wake, akaamua kutoplay part yoyote kuanzia mimba mpaka mtoto anaanza la kwanza, I mean anaanza chekechea, primary mpaka secondary, hakuplay part yoyote. Na laiti kama angekubali na angeplay part kama baba, basi haya yote yasingemkuta. Kwa hiyo ina maana Mama Dangote shauku yake ilikuwa huyu mzee Abdul angekubali na angecheza kama mtoto wake, basi haya yote yasingetokea. Lakini kwa maelezo ya mzee Abdul, aliplay part yake kwa kutokujua kama yule sio mtoto wake. Alikuwa anaishi akijua kabisa kwamba ni mtoto wake, na ndio maana alikuwa anamhudumia na mambo mengine kama yule. Sasa hivi baada ya kugundua hilo, anaamini kwamba ndio kweli, kwa sababu mama ameshazungumza, basi mama ndio mwenye siri nyingi. Naye amesema kwamba kinachofuata sasa hivi ni process za Diamond mwenyewe kucancel yale majina aliyokuwa anayatumia ya Abdul, kwa sababu sehemu nyingi Diamond anatumia jina la Nasib Abdul Juma na ambapo sio mtoto wake. Na inaelekea hata Diamond mwenyewe alifichwa kipindi cha muda mrefu sana. Ina maana kama ni kuambiwa, ameambiwa siku za hivi karibuni baada ya mtoto kupata mali zake, na ndio maana hata Diamond alikuwa msaidii sana baba. Ina maana kama angekuwa anajua huyu ni baba mzazi, basi angeplay part kubwa sana. Sidhani kama mzee Abdul angehangaika kama hivyo Watu wangezungumza kuhusiana na Dai. Kwa hiyo ina maana hata mama alishamwambia Dai muda mrefu sana kwamba yule mzee sio baba yako bali ni, ila hakuwa na namna kwa sababu mama mwenyewe ndo aliharibu tangu kipindi cha nyuma. Hakumwambia mtoto ukweli, mtoto mpaka kaanza shule na majina ya Abduli, kwa mama mwenyewe ndio alikosea. Mzee Abduli amekiri kukubali na kusema kwamba hata yeye pia amepunguza mzigo na ameelewa sababu ni kwa nini walikuwa hawamuhudumii. Lakini pia kwa upande wa Queen Darleen, Queen Darleen ni mtoto wa huyu baba na alikuwa karibu na ile familia akijua kwamba wote wanashare baba, kwamba Queen ni mtoto wangu, lakini pia hata Nasibu ni mtoto wangu, hivyo ni mtu na kaka yake. Na ndio maana hata Darling tulikuwa tunamwona yuko karibu sana na ile familia, alikuwa anaegemea mgongo wa Diamond kwamba ni baba, ni kaka yangu ambaye tumeshare baba. Lakini mpaka hivi sasa ni kwamba Darling pia hana chochote pale wala hana undugu. Ni jukumu lake Diamond kuendelea kumchukulia kama dada yake kwa kuwa waliishi pamoja, kwa kuwa ndio hivyo kama ilivyokuwa inasemekana awali, ama kumchinjia nje kabisa kwamba hatuna undugu, basi kila kitu kisiwepo. Baba amesema ni yeye mwenyewe atakavyoamua, ila anatamani aendelee kufanya kazi naye pale, ampe ajira, amchukulie kama ndugu yake, hata kama sio kwa sasa kwa kuwa imegundulika ukweli, lakini asimfanye akadhalilika, waendelee kuishi vile vile, ila yeye ndo aendelee kukaa pembeni kwa sababu ukweli umeshagundulika. Na amezungumza kwa habari ya kwamba hata siku moja hatopiga magoti kuomba tena, basi Diamond, naomba unikubali mimi kama baba yako kwa kigezo cha pesa, hapana. Kwa sababu anasema hata kipindi hiko alichokuwa anajua yeye kwamba ni ile familia ni yake, yule mtoto ni wake, hakuwahi kusaidiwa chochote. Yeye anamshukuru zaidi mtoto wake huyo Zubeda, mtoto wa hiari ambaye ana play part kubwa sana kwake, lakini msaada ambao ameupata kutoka kwenye ile familia ni ndogo mno. Kwa hiyo yeye kwa kweli haimuumizi sana, zaidi tu imempatia unafuu. Kwa hiyo hapo ushagundua maswali ambayo ulikuwa unajiuliza. Lakini mzee, kitu ambacho kinaleta utata mpaka sasa hivi na ndio maana nasema mpaka mama azungumze tena, ni kwamba inakuwaje yeye aitwe baba mlezi alafu wakati huo huo anaambiwa alikataa kumlea ama alikataa kumtunza Dai. Na kwa maelezo ya mzee anasema yeye aliplay part kubwa sana kama baba, anahakikisha wanalalaje na vitu vingine kama hivyo, wanakulaje, na hata Nasibu pia alimlea na alimwangalia kama mtoto wake. Na maana hata haya mzee alikuwa hayafahamu kwa kipindi chote hiko. Kwa maelezo haya na mengine ambayo umeyasikia, je, unahisi kosa liko kwa nani? Kosa liko kwa mzee Abduli ama kosa lipo kwa mama Dangote ama Bi Sandra? Mwenyewe anakuambia mzee yeye halijui jina la, anajua jina la Sanura, sio Sandra, Sanura ambalo alikuwa anamfahamu kipindi kile walivyokuwa kule Itandali. Na maana mama Dangote, Bi Sandra ni ya sasa hivi tu mbwembwe baada ya kupata utajiri. Ni kosa lipo kwa Bi Sanura, Bi Sandra mama wa Diamond Platnumz, ama kosa lipo kwa mzee, ama lipo kwa Diamond Platnumz baada ya kugundua hayo? Na kama ni baba mzazi, unajua ni baba mlezi, unajua bana, kuna yale maisha ambayo unafahamu kabisa babangu sio huyu alishafariki, lakini huyu ambaye amenilea mimi, na yeye unajua huwa ana fungu lake hasa kwa mtu ambaye tayari umeshapata utajiri. Ila Diamond ndo kama vile kipindi cha nyuma hapa ulikuwa anasema amelishwa sumu nyingi sana na mama. Kwa mama alikuwa anafahamu ukweli ila aliamua kuyaweka, na ndio maana nakurudishia kwako wewe. Je, unahisi kosa ni la nani? La mama Dangote kuficha siri kwa muda mrefu huo bila kumshirikisha mzee? Japo maelezo ya mama Dangote anasema mzee alikuwa anafahamu, lakini mzee anasema hakufahamu. Hii ni mara yake ya kwanza, naye anakubali ukweli kwa sababu jambo likishasemwa na mama haina tena haja ya DNA. Ila yeye amemshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote. Ila tu anachoomba ni kwamba wanazungumza haya kwa kuwa tayari wana pesa ama wapo katika hali nzuri ya maisha, ila anachomwomba ni kwamba basi wasirudi kule chini kwa sababu wataaibika zaidi. Na mzee sasa hivi anajishughulisha na biashara ya viatu, anaenda kuchukua viatu pale Ilala, anaviosha nini, then baadaye anazungusha mitaani. Na ndio maana kuna picha ambayo ilikuwa na trend kipindi cha kati hapa, mzee yuko na mzigo wake nyuma, alikuwa anapanda daladala. Kwa hiyo zile ni katika harakati zake za biashara zake. Kwa maana hapati chochote kutoka kwenye ile familia. Kwa hiyo hata wewe ambaye ulikuwa unajiuliza kwamba huyu baba ni baba mzazi wa Diamond, sasa kwa nini Diamond anamchukulia hivi, ampi matunzo yoyote? Au hata kwenye ule wimbo wa Harmonize kwamba sio mama na baba ni nguzo ya dunia wapende, sio mama anacheka afu mzee analia. Juzi kati akawatagi wote, akataja majina yao pale stage in Zanzibar. Kwa kuna watu ambao walikuwa wanajiuliza maswali namna hiyo. Hope now mtakuwa mmeshapata majibu, japo hii story ina undani zaidi ambayo ni lazima story tuibalance. Lazima mama azungumze tena kwa wakati mwingine, huenda pale alizungumza kwa stress ama kwa jazba, kuna vitu ambavyo vingi hajaviweka wazi, kwa hiyo inabidi mama azungumze tena. Lakini hata Diamond pia azungumze. Kauli ambazo zinasubiriwa sasa hivi ni yake Lakini hata Queen Darleen pia anatakiwa aulizwe kwamba yeye alikuwa anafahamu haya yote ama ni vipi. Kwa hiyo ndio hivyo, tunasubiri majibu kutoka kwa wahusika Diamond, lakini pia hata Mama Dangote kwa mara nyingine, na hata Queen yeye ameyapokeaje haya, kwa sababu alikuwa anajua kwamba yule ni kakake kabisa. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi baada ya mzee kufungua kwa namna hii akisema kwamba hakuwa anafahamu, ni kwamba yeye ndo amefunguliwa baada ya Mama Dangote kutamka hayo aliyoyatamka na kuwa trending zaidi kwa siku za hivi karibuni ama kwa siku ya jana? Kwako mtazamo wako ni upi? Drop comment yako kuniambia, lakini pia endelea kusubscribe kwa habari nyingine zaidi zikiwemo kama hizi na nyingine ambazo nitakusogezea update mbalimbali utazipata hapa hapa. Cha kufanya ni kusubscribe na kutana na notification bell, lakini pia usahau kulike na kushare. Sina la ziada, mimi ni Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.